Kumejaa kule tunaangalia mpira. Yaani kila sehemu hadi bichi kule kumefungwa screen watu wanaangalia mpira. Yaani raha tupu. Umeona Meja Isamuhyo ilivyotapika, magari yamejazana. Jamani hatari. Ila all in all nimekumbuka. Pongezi zangu kubwa sana kama sito ishukuru Azam TV. Nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kwa umoja wetu sisi tunaongelea mpira, mashabiki, wanachama, lakini pia nyinyi wanahabari, waandishi, kiukweli Azam TV wanaibeba sana ligi yetu. Leo mechi zote zimeonyeshwa kwa wakati mmoja. Yaani kila goli limeshuhudiwa kupitia Azam TV na walioangalia kupitia Azam Max wameona. Ni pongezi kubwa. Mimi na uhakika tuandaeni tuzo maalumu. Iandaliwe tuzo maalum kwa sisi watu wa mpira kwa ajili ya Azam TV. Azam TV anahitajika tuzo ya heshima, alichokifanya sio cha kawaida. Yaani Okello anapambana huku Faisal anapambana huku sijui ndo Rubwe sijui anapambana. Azam TV wanakuletea kila kitu.
Haya yote ungeajuaje usiku?
Helikopta leo inapita angani, Azam TV anaimulika namna hii. Hii hapa hii hapa helikopta hii imekimbia KMC, hii hapa inakuja Meja Isamuhyo. Hii hapa imetumwa KMC ikachukue maiti, ikachukue watu walemavu, ikachukue watu wale paralyze wamepata pressure, ikachukua na wanahabari ambao wameenda kule hamna kazi, kazi bure, hawai Meja Isamuhyo. Yaani kila kitu Azam TV wamechukua.
Sema bodi ya ligi imekusaidia.
Ah bwana wewe acha mimi.
Imekufanya ujue haya yote.
Mimi najiuliza rafiki yangu, hizi mechi ambazo tumezishinda kwa nguvu hivi, kwa mahangaiko, kwa matapatapa, ningekuwepo uwanjani sijui ingekuwaje. Sometimes unajua ukiletewa tatizo usilipokee kama tatizo, lichukulie kama changamoto, alafu tafuta positive way ya kuweza kukabiliana nalo. Sawa, mimi nimejifunza kitu kama shabiki. Of course walikosea kunihukumu. Yani kwa mazingira ambayo yale nimenihukumu na kile ambacho kimetokea ni vitu tofauti, lakini of course kweli tukio lilifanyika, lakini sio kwa mechi ile. Of course mimi nimejifunza kama shabiki na natoa rai kwa mashabiki wenzangu, samani waendelee kufanya vitu kama hivyo. Tutulieni uwanjani, tuangalie mpira, tusupport timu zetu, tujitoe kwa ajili ya timu zetu, lakini tusiwe sababu ya kuleta shida na tafaruku kwenye mpira. Kwa hiyo hili limeniuma kiukweli, mimi nimeumia. Yanga sasa hivi inashangilia, mimi siangalii.
Tunaenda kuliangalia
Eh bwana, kwa hiyo unanitamanisha. Unanitamanisha. Haina noma, nimerusha drone.
Baraka, neno moja kwa jumba la maajabu.
Ah, jumba la maajabu bwana. Ah, lile jumba lile inabidi mimi ikiwezekana nilichore tattoo.
Ulichore tattoo?
Eh. Ile bwana nilichore tattoo ile jumba la maajabu. Sio kawaida. Lile jumba limetufanyia vingi.
Paredi linaanzia pale.
Ah, kama kawaida. Unasemaje tena? Unamjua Ali kama unamsikia? Linaanzia pale. Eh?
Ile nyumba
Ah, tunaanzia pale. Yaani paredi linaanzia pale.
Linaanzia pale.
Eh, linaanzia pale mpaka Jangwani, si ndo Yanga Afrika. Au wewe utujui? Poa poa.